Wewe binti, subiri kidogo. Habari yako?
Salamu, shikamoo mzee wangu.
Mama, kwema?
Kwema.
Hivi salamu yangu umeipata?
Kwani uliomwagiza hajakuletea salamu zako?
Majibu alioniletea sikutegemea majibu kama yale. Unaona? Kiasi kwamba mimi nakuhitaji kwa dhati.
Mzee wangu, kwanza sihitaji kuolewa. Pili, sitaki kuolewa Matala.
Oh, chairman, chairman, chairman.
Kuna ubaya gani mimi nikikuoa wewe?
Mzee wangu, kama nilivyokuambia, mimi sihitaji kuolewa na wewe.
Nisikilize. Tena nisikilize vizuri vizuri sana. Mimi nimeanza kukupenda siku nyingi na sikutegemea swala kama hili. Nice, nice toshe. Mimi hapa hata nilivyomwozesha Sasha kwa chumvi hakuwa amekubali. Imekaa imefikiria vizuri, maamuzi akatoa yaliyokuwa sahihi, ndio unamuona yuko pale. Sasa wewe kunikataa mimi ukiwa na maana gani? Eh? Hivi uone kama mtume alioa mwanamke mkubwa kupita yeye? Eh? Mpaka wewe useme mimi ni mkubwa kwako. Eh? Alafu kama mzee wako, hiyo haijalishi, mimi nitakutunza, usifuatishe hao masharobaro wako. Eh? Wana nini? Si watu wazima huwa tunawatunza wanawake. Nikubalie hilo jambo langu bwana.
Sikiliza mzee wangu, kama nilivyokuambia, nimekwambia sihitaji kuolewa na wewe, nimemaliza.
Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Ah.
Kumbe huyu mimi ananichezea tena, anijue, anifahamu vizuri kama mimi naitwa Msati cha Mtungi, na siri ya mtungi ajuae kata peka yake, si mtu mwingine. Hivi anaona mimi mtu mdogo, mimi sikataliwi. Mpaka niliweza kumuozesha Champo mwanamke ambao yeye Champo mwenyewe yuko mfu, na nikamuozesha mwanamke akawa niishi naye na asijue mtu wote. Huyo Nyangemba akujua, atajua huyu anijui vizuri. Mimi sikataliwi, nitamuoa kwa namna yoyote ile.
Ni vyema kufikiri kabla ya kutenda, kutenda. Ukiwa mzembe kufikiri mengi utayazua. Oh.
Ya, sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia. Sishi kwa amani, mapenzi ya mabavu nataka kuniua.
Hodi. Hodi wenyewe. Hodi wenyewe.
Karibu. Mwenyekiti. Shikamoo.
Marahaba.
Ngoja nikakuchukulie kiti.
Hapa leo sikuja kama mwenyekiti. Tena unisikilize vizuri, nimeleta ujumbe kwako. Mimi namhitaji ndugu yako Nana kumuoa na si kumchezea. Lakini kila ninavyomwambia yeye hataki. Kila ninavyomwambia yeye hataki. Hii itakuwa hasara kwake. Na jambo la msingi nishamtuma mtu kakataa, nimekubali kwenda mwenyewe sura kwa macho, bado kagoma tu.
Mwenyekiti, kwani kakukosea?
Hajanikosea, hajanikosea, lakini kunikataa kitu ambacho mimi nakihitaji, hilo ni kwangu tatizo.
Lakini unanitisha.
Ndio hivyo,
Kwa hiyo yeye anasemaje?
ananihitaji kimapenzi, yaani kimaguvu, kimabavu, kivyovyote vile, vitisho vyote unavyovijua wewe.
Anakuhitaji wewe?
Ndio.
Sawa, naomba unisikilize vizuri. Yule mwenyekiti sio mtu mzuri. Tulimpa cheo tu na dhamana, lakini hakustahili. Jaribu kumkataa unavyojua wewe. Yaani tumia Kiswahili kizuri cha kumlaghai, lakini akili kichwani mwako, kwa sababu ukiendelea kumkataa kwa maguvu na kusema kwamba wewe una uwezo kumfanya jambo lolote, itakuja kukugharimu mpenzi wangu. Nakupenda sana na sihitaji likute jambo lolote baya. Umenielewa? Sijui.
Nimekuelewa, sitamjibu vibaya, ila nakuahidi sitakuwa naye,
Basi mimi nashukuru kama umenielewa. Tena nashukuru sana
ila nimekumisi sana.
kweli. Basi umekataa, siwezi kujiuji geto.
Amna mambo mengi.
Au sije kwamba unaniambia hivyo ndo Anaingia na kutoka, ingia na kutoka.
Yule.
Na wahenga walishosema, ukaapo udomase, ugenini usilale, gazabu nyingi kula hasara. Yeye ananifanyia gazabu atakula hasara. Mimi sio mtu wa mchezo. Sasa kaa naye ndugu yako, muelekeze tena, mkanye na umwambie maelezo haya yamtue kichwani mwake. Atakapokataa utanijua mimi nani, usije ukanilaumu. Na lazima ataolewa na mimi kama hataki. Fikisha ujumbe huo.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Asante.
Yanaumiza, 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 yanaumiza. Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Ah, oh. Ukweli unauma, ukweli unauma.
Hivi mwenyewe ndio umeona sehemu nzuri na inakufaa.
Sehemu mzuri kwa sababu uliniambia nitafute sehemu tulivu. Na kama hapa tulivyo unavyoona kuna kiari fulani hivi cha upepo. Kwa hiyo ni sehemu sahihi kabisa. Kwa hiyo karibu.
Ila sawa. Nipo hapo kwa niaba ya ujumbe wako. Na kama ile neno tamu ndio ulisikilize vizuri tu likuingie. Bwana mkubwa stuka. Nana hakupendi.
Yanaumiza, yanaumiza.
Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo kuja kuniambia mimi hapa. Kukaa kote tafuta sehemu tulivu, sijui nije nikwambie maneno mazuri utafurahi. Kwa hiyo hiko ndo nahisi mimi nitafurahi nacho.
Habari ndio hiyo. Nana hakupendi. Nafu ukija kuzingatia yupo na mtu wako karibu sana katika mahusiano.
Nakupenda sana mdogo wangu. Tena nakupenda mno. Lakini mwenyekiti alipofika ni pabaya sana. Unapaswa uondoke nyumbani hapa haraka iwezekanavyo. Maana dhamira aliyodhamiria kwako ni mbaya sana.
Dada, unajua mimi nimezaliwa hapa na nimekulia hapa. Unaniambia niondoke naenda wapi dada yangu?
Nana, mimi si dada yako. Si unanipenda? Inapaswa unisikilize mimi. Unatakiwa uondoke hapa nyumbani haraka. Maana litakalo kukuta na mimi naye nitaumia. Hiyo kwenda wapi? Si kwenda sehemu gani? Nana, utajua uko mbele ya safari.
Dada, mimi nitaenda wapi sasa? Maana sijui hata pa kuelekea.
Mimi nachofia ukija kufa mimi nitabaki na nani? Kwa naomba unisikilize. Naomba uingie ndani uchukue kila kitu chako na uondoke ndani ya hii nyumba.
Sioni faida ya kuishi katika ulimwengu.
Najua inauma mdogo wangu, lakini utanisamee bure.
Mapenzi ya mabavu nataka kuniua, kashatuma vijana ili mimi niwene.
Usione nacheka ukaona nafurahishwa na upumbavu wako unaongea. Eti Nana kuna mtu ana penzi jipya sijui kitu gani. Hivi unaweza kuniambia Nana ana penzi jipya na nani? Nana ananipenda, Nana anampenda. Na tunaishi kwenye mapenzi yetu kwa kufurahi. Wewe unakuja tu huko unatoka Nana sijui ni Nuru. Naomba hizo taarifa zako za kipumbavu sijui kaniletea. Haya, niambie nani anaishi na nani?
Nana usichokijua anatembea na Mata. Na sasa umekaa huko penzi komu, wewe umekaa tu hapo Nana ananipenda na mimi nampenda. Sasa jifunike hivyo kwenye tenga afu kuona unaona kutoka utoki na ujinga wako. Kwani usiwe na mimi? Nina kasoro gani?
Hivi unachokiongea unakisikia kweli au unaongea tu mradi? Eti Mata anaongea. Hivi unajua Mata amewekeza nguvu kiasi gani kuhusu penzi langu mimi na Nana? Unajua gharama gani Mata katumia juu yetu? Mata ndio yeye aliyesababisha mimi na Nana mpaka sasa tunaishi vizuri kwa kufurahi. Eti Mata leo aje yeye atembee na Nana. Inaingia akilini? Nuru, sipendi kusikia maneno yako ya kipumbavu. Na kama upumbavu ndio umenitia hapa, naomba nisikilize kwa makini. Natoa mguu wangu hapa. Sitaki tena uhusishe mapenzi, yani maneno yako ya kipumbavu kati ya mimi na Nana, na wala Mata ahusiki kwa jambo lolote kuhusu kwenye mapenzi yetu. Mimi ninachokitambua kwamba Mata ndo amesimama kidete kutetea penzi langu mimi na Nana. Kwa hiyo nisikilize, baada ya kutoka hapa usije ukaniletea upumbavu wowote kuhusu mimi.
Ee Mungu unaniona Navyoteseka, lini basi nitapona?
Kama taila hili. Yaani limekaa ananipenda ananipenda. Kumbe mwenzake hata muda naye hana. Hili ndio limelogwa kweli mpaka kumuokoa Alina.
Navyoteseka, lini nitapona? Basi niambie, maumivu ya moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu fanya kitu, naumia moyo,
Kuna kitu nataka unisaidie.
Mambo gani tena hilo?
Nataka umchunguze mume wangu.
Hapana kwa kweli.
Maana mimi mume wangu kuna kitu ananificha. Kila nikijaribu kumuuliza haniambii ukweli. Yaani mpaka nashindwa kumuelewa kwa kweli.
Muulize vizuri kwanza.
Mimi nimejaribu kuongea naye, nimeongea naye kila namna ya kuongea naye, lakini haniambii ukweli.
Mtihani.
Sawa, lakini nahitaji nisaidie, nataka umchunguze mume wangu.
Ila kuna jambo nahisi.
Jambo? Ah, mume wangu.
Habari sisi.
Salama.
huruma yanaumiza, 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 yanaumiza. Eh. Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Ah. Oh. Ukweli unauma. Ukweli unauma.
Nana, mimi mpenzi wako, hebu niambie kwanza unaenda wapi mbona haraka hivyo?
Kuna sehemu nawahi.
Shida nini sasa uniambie shida nini?
Nimekwambia kuna sehemu nawahi, nitakuja kukwambia.
Wewe Nana. Nana. Hapa napasa niende kwa dada yake nikajua tatizo ni nini.
Ya, sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia. Siishi kwa amani, mapenzi ya mabavu.
Mume wangu, maji yako uko tayari?
Asante. Subiri kwanza, kachi. Mke wangu,
Abe mume wangu.
kwa nini hutaki kusikiliza ninachokizungumza mimi? Unavunja amri yangu, makubaliano niliyokuambia mimi na wewe. Tambua mimi ni mumeo na nilichokuambia ndiyo unachotakiwa kukifata. Leo namkuta mtu nyumbani kwangu unaongea naye, ni nani huyo na kwa nini umlete? Eh? Ina maana na wewe una amri hapa nyumbani, si ndio?
Ndugu yangu, mimi nimekuja na kilichonileta hapa, kuna taarifa nimezisikia kwamba Nana amekimbia katika mji na sijui wapi amekimbilia.
Nana amekimbia?
Eh.
Wewe taarifa hizi kakupa nani?
Katika pita pita zangu huko mitaani huko. Yaani nasikia kwamba Nana ameondoka katika mji. Na niliposikia hizi taarifa tu nikasema moja kwa moja niende kwa ndugu yangu. Yaani nijue ananisaidia vipi. Kama unavyojua mimi yule mtoto mimi nampenda. Ila nasikia tu amekimbia, sasa mimi sijui wapi amekimbilia ndugu yangu. Sasa sijui unanisaidiaje ndugu yangu.
Ah, kweli hapo umeniaminisha kwamba kweli una mapenzi ya dhati na Nana. Ama kweli wewe Nana unampenda. Tena unampenda kweli kweli. Na mimi rafiki yako sasa siwezi kukuacha wewe unaendelea kuteseka na kuumia. Mimi kama unavyojua dada yake Nana mimi rafiki yangu. Nitamfika nikamuulize kwa kina nini hasa Nana kilichomkimbiza na amekimbilia wapi.
Hiyo ndio sababu ya msingi. Na hiyo ndio kitu cha muhimu kabisa ndugu yangu. Wewe ndio msaada wangu uliyebaki. Hakuna mtu mwingine yote atakaye kunisaidia kwenye hili tatizo. Na hilo kuhusu swala la mwenyekiti, sijui nikae mbali na Nana. Ndugu yangu upendo, yaani upendo mimi ndio kinachonisumbua kwa yule mtoto, japo sijawahi kutoa hisia zangu hata siku moja kumwambia, lakini mimi nampenda.
Basi mimi labda nikutoe shaka tu rafiki yangu. Wewe ndio hofu. Mimi nitalipambania hili. Na wewe kweli una mapenzi ya dhati. Wewe wana kibongo bongo wewe hakuna. Basi haina shida ndugu yangu.
Kwa hiyo unanihakikishia utaenda kwa dada yake?
Nitazungumza naye kila kitu na jibu nitakalolipata kule nitakuja kukwambia wewe.
Mimi ndio maana nakukubali sana ndugu yangu.
Basi ndio hivyo.
Sasa hapa kidogo na amani ya moyo kwa sababu umenipa majibu mazuri. Najua hujawahi kuniangusha ndugu yangu. Kwa natumaini mpaka kesho au jioni jioni hivi utanipa majibu sahihi.
Acha maneno mengi. Kuna miogo mimi nimeandaa. Twende tukakanyage, maisha mengine yaendelee.
Sina hamu ya kula ndugu yangu. Baadaye tutaonana. Baadaye bwana.
Hapo ndugu. Huyu bwana kweli huyu ana mapenzi ya dhati. Ila na mimi sitakiwi nimwambie chochote, abaki hivyo hivyo, awe kama mjumbe ndio wangu, awe kama kivuli changu. Mwenyekiti anajua yeye, kumbe niko mimi.
Mume wangu, yule ni mwanamke mwenzangu, nimejiona hapa mpweke, ndio maana nikamuita ni ili tupeane ushauri.
Sitaki kulisikia hilo tena, nielewe. Mimi nilishakwambia hapa sihitaji mtu wote afike wala uwe naye. Leo unaniletea watu, unakiuka ninachokwambia mimi, maelezo yangu. Unataka kumsikia nani zaidi ya kwangu mimi mmeo? Sasa nisikilize, sihitaji mtu wowote hapa nyumbani kwangu, wala njiani nisikuone naye, iwe mwanzo na mwisho. Nadhani umenielewa.
Ndiyo mume wangu, nimekuelewa.
Kaniletee taulo nikakoga.
Ah, yanaumiza. Ah, yanaumiza. Eh. Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay.
Hodi. Wenyewe. Shemeji, mimi mbona nachanganyikiwa? Nimekutana mdogo wako kule anakimbia, haniambii cha maana. Umemfanya nini Nana? Nana kwenda wapi?
Shemeji, ni bora mdogo wangu aondoke kuliko akae hapa adhalilike na wewe mwenyekiti wako.
Ebo, shemeji, chanzo ni mwenyekiti ndo akimbia hivi? Kwa hiyo nataka kuniambia mwenyekiti bado anamsumbua, si ndio?
Ndiyo, chanzo ni mwenyekiti, tena kibaya zaidi. Amesema akimkataa atamuua.
Mwenyekiti amefika huko. Amefika huko. Sasa shemeji, sawa kama mwenyekiti amefika katika swala zima la kumtishia maisha yake, kwa nini usinishirikishe mimi sasa? Leo hii ionekane Nana sasa akimbia katika mji wake bila mimi kujua chochote, na unajua mimi mtu muhimu katika maisha yake.
Shemeji, unafikiri mimi ningefanya nini? Unatambua fika mimi mwenyewe mdogo wangu nampenda. Kibaya zaidi tuko wawili. Nife mimi anizike Nana, afe Nana nimzike mimi. Mimi wazazi wangu wameniachia Nana, lakini kwa hiki kilichofikia shemeji yangu sina msaada zaidi ya kuondoka hapa.
Shemeji, iko unachokisema huenda ni sawa kwa sababu mmezaliwa, lakini sasa hebu angalia hili jambo shemeji yangu. Mimi napitia wakati mgumu shemeji kwenye hili, na mimi na mapenzi dhati kwa mdogo wako. Lakini sasa yule ni mtoto wa kike. Wewe huoni kwamba kuondoka sehemu asipopajua ni kumtoa sadaka?
Mama, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Imekuwa vizuri sana kukuona kijana wangu. Tena Mungu anikamatia yule mtumi wangu ambao mimi na kiu naye. Nisikilize vizuri. Wewe una mahusiano na Nana. Sasa Nana ni mchumbangu mimi. Sasa ole wako uendelee naye. Nadhani wewe unanifahamu vizuri mimi. Basi nifahamu hivyo hivyo unavyonifahamu. Usitake kujua upande wangu wa pili kwamba mimi nani. Aswa nikikasirika na pale ninapochafuka moyo, utakuwa namna ya kisosi. Ukatamka mbuyu kaa vizuri, nataka kutua usianguke, wakati huna uwezo wakata kuuangusha huo mbuyu. Achana na Nana.
Mzee wangu naomba nisamehe sana. Nakiri kuanzia saa hizi. Wallahi tena nikitoka hapa tu mimi naachana na Nana. Tena haki ya Mungu mzee wangu. Naomba unisamehe sana.
Asante kwa hiyo kutii pasipokuwa na shuruti.
Ah, yanaumiza. Ah, yanaumiza. Ah, yanaumiza. Ah, yanaumiza. Eh. Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Ah, oh. Ukweli unauma.
Hisia zangu zinanituma. Mume wangu kuna jambo ananificha.
Ila nahisi rafiki yangu analijua. Na mume wangu hataki niwe na ukaribu naye. Da! Ila sio mbaya. Nitafanya kila namna. Nitafanya kila njia. Ili mradi tu niweze kukaa na rafiki yangu anieleze hata kidogo. Nitafanya kila namna. Nitafanya kila njia. Hata ya magendo ili nimfikie rafiki yangu. Anieleze jambo alilotaka kuniambia na atanifanyia kazi yangu. Ee Mungu nisaidie.
Lakini shemeji, haya mengine umeyataka wewe. Nani alikufuata mara ngapi shem? Alikufuata mara ngapi? Alikwambia umtolee barua umuoe. Lakini wewe ulikataa katu katu. Na ukimwambia eti bado muda hujafika. Kweli?
Shemeji, unachokisema huenda ni sawa. Lakini mimi na swala la mapenzi ya Nana hakuna kitu ambacho mimi namficha. Kila kitu kiko wazi. Anaelewa na mpango wetu jinsi ulivyo. Ilipaswa shemeji wewe kwanza unishirikishe mimi kabla kufanya maamuzi.
Shem, unataka nifanyaje mimi? Unataka nifanyaje?
Sawa shemeji, mimi najua kabisa wewe unipendi na ulipenda kabisa mdogo wako aende mbali na mimi. Wewe unapojua wapi alipo unaanza sababu sababu. Sawa, nashukuru shemeji yangu, nashukuru.
Shem, bado tujadili tunafanya nini, unaondoka? Ah! Ah. Kwani nini hiki jamani? Kwani nini? Kila siku sisi tu jamani. Ah, tupunguzie basi mizigo. Ah.
Sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia. Siishi kwa amani, mapenzi ya mabavu nataka kuniua. Kashatuma vijana ili mimi
Sasa hapa wewe mpaka umekiri makosa yako kwa mwenyekiti. Wewe kweli una mahusiano na Nana?
Hapana. Mimi sina mahusiano na Nana. Ila unajua kabisa kwa mimi nampenda Nana na sikuwahi kusubutu hata siku moja kusimama kwambia Nana mimi nakupenda. Ila kinachoniponza ndugu yangu ule ukaribu wa Nana. Nana akienda kisimani nipo, akienda sokoni nipo, akipita huku nipo. Ndio ule mzee anajua kama mimi natembea naye.
Huo ni ujinga. Wewe mwenyewe ni domo zege. Usemi lolote. Unakuwa ni mtu kivuli, yani ina maana kwamba wewe, yani tuseme umekuwa kama fisi sasa. Yani uko mtu wa hivi, yani fisi anafuata mkono wa binadamu anaweza kusema utaanguka pale, utaanguka pale. Mwisho safari inakwenda. Na mwisho siku anafeli. Ndio kama wewe sasa kinakuja kukuponza wewe ni ujinga wako. Hujawahi kumtongoza Nana, hajui kama wewe unampenda wala kitu gani. Leo unakuja kupata katika madhahama ambayo haikuhusu. Utakuja kufeli. Mwenyekiti sio mtu mzuri. Atakuja kupoteza yule.
Hivi Tunda, kwa nini umeshindwa kunielewa? Kwa nini umeshindwa kunielewa? Yaani kukupa maelezo yangu umueleze mdogo wako, umeamua kumwambia akimbie. Hivi wewe unanitafuta nini? Nakuuliza, unanitafuta nini?
Mwenyekiti, usione hivi nilivyoduaa ukazania na kudharau. Hapana. Ila naduaa kwa sababu mi mwenyewe sielewi. Unazidi kunichanganya. Mimi natambua Nana hajatoroka. Nana yupo. Lakini unavyoniambia Nana katoroka, unazidi kunivuruga. Maana mimi dada yake kaniaga anaenda kwa rafiki yake. Wewe unakuja hapa mwenyekiti unanishutumu mimi kuniambia mimi nimemtorosha mdogo wangu. Hapana. Nakuomba nielewe basi. Ila tambua Nana yupo ndani ya hichi hichi kijiji chetu.
Nisikilize vizuri. Mimi sio mtoto mdogo, Nana katoroka. Mimi sio mtoto mdogo, Nana katoroka. Na nikwambie kitu.
Kwa ndugu yangu unanisema.
Mimi nakusema ili nikuelimishe na kuepusha sehemu ambapo utakuja kuingia kwenye matatizo. Kwa sababu ya maisha kuna leo na kesho. Wanzako wanapokuwa madomo zege na miili inahitaji ile kila miamsho miamsho, wanaoa. Lakini wewe kuoa utaki, mzee unafuga midevu tu, unafuatafuata nani huku na huku, uje wewe kumtongoza hata siku moja, huo ni upumbavu, utajua kupotea. Mimi nakupa ushauri wa bure kama rafiki yako huu.
Sasa ndugu yangu, acha kunisimanga kwa eti kisa mimi domo zege siwezi kutongoza ndio unaanza kunisimanga. Cha msingi cha kunisaidia mimi ndugu yako ili niepuke Nana yule mwenyekiti. Mwenyekiti unajua ana 100% kama mimi natembea na Nana. Na iko kitu sio cha ukweli. Sasa ndugu yangu inabidi nahitaji msaada wako kwa sasa. Nifanye nini ili nimwepuke yule mwenyekiti?
Kwa hiyo ina maana kwamba yani nikusaidia kwa vitu vya kipumbavu.
Cha msingi cha kukusaidia na kukushauri kama rafiki yako, na itakuwa msaada kwenye maisha yako. Wewe endelea kuwa mbali na Nana. Mwenyekiti ana akili timamu. Anajua baya na zuri. Yeye akishaona vipimo vyake tu kwamba sasa hivi uko mbali na Nana, akufuati. Ila ukiendelea sana kunusanusa hivi yani, hiyo ndio itakupoteza.
Kwa hiyo nikae mbali na Nana.
Kaa mbali naye.
Ya, sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia. Siishi kwa amani, mapenzi ya mabavu.
Kinachofichwa ni kichwa cha kuku, sio bichwa la ng'ombe. Mipembe ile inaonekanaga hata kama utatia kwenye roba. Sasa wewe unanitafuta kitu, na hichi unachokitafuta utakipata. Nielewe kweli kweli, alipo Nana mi nipo. Hakuna kitu chochote chini ya jua kinachonificha mimi. Unanielewa hilo?
Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa na nitafanya hivyo unavyotaka.
Labda nikwambia kitu, lisemwalo lipo, hilo unalolitafuta utalipata.
Ya, sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia. Siishi kwa amani, mapenzi ya mabavu. Nataka
Wewe ni nani?
Samahani kaka, naomba unisaidie,
Samahani ya nini sasa? Dadangu, sasa hivi usiku wote unatokea wapi?
naomba tu unisaidie na matatizo.
ya, sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia. Siishi kwa amani, mapenzi
Ehe, nisikilize tena, nisikilize vizuri, na hakikisha kabisa wewe una mahusiano na Nana, kwa sababu umeamua kumtorosha baada ya kuniona mimi nimekwambia ukweli na kukutisha. Sasa hili limeshadhihirika kwamba wewe ndio una mahusiano, nahitaji umlete.
Mimi kama nilivyokuambia awali, sina mahusiano naye. Na tangu ile siku ya kwanza uliponiambia tu, mimi nikaachana naye. Mimi sijui haki ya Mungu tena nakuapia haki ya Mungu. Mzee wangu haki ya Mungu, tangu ile siku tuliposimama pale ukaniambia niachane na Nana, mimi sina mahusiano naye, sina ukaribu naye, wala sijui kwa chochote. Kwa hiyo hizo taarifa mimi kwangu ni ngeni. Mzee wangu mimi kweli tena nakuapia, sijai, nimeshaachana naye tena muda mrefu.
Acha kunidanganya wewe tena, acha upumbavu. Mimi sio mtoto mdogo, na akili yangu timamu. Alafu ongea vizuri, jua unaongea nani nani. Ukweli ukidhihiri, uongo ujitenga, na ukweli umeshadhihiri, na uongo hapa ushajitenga. Sawa? Kinachofichika ni kichwa cha kuku, sio bichwa la ng'ombe bwana. Wewe Namtaka Nana arudi. Kuachana mimi yule mchumba wangu ni raia wangu, una haki ya kumtoa hapa.
Mimi niseme asante sana kwa kunisaidia.
Hakuna shida.
Ila ulichofanya jana sijapenda.
Ni kweli. Lakini nilishindwa kuzizuia hisia zangu kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Ukija kuangalia ninaishi peke yangu na muda mrefu hajawahi kuingia mwanamke. Sasa kweli nimekusaidia, lakini nimeshindwa kuzizuia hisia zangu usiku. Kwa kweli naomba unisamehe tu na kuahidi haitojirudia tena.
Sawa. Nimekusamehe.
Alafu hebu niambie kwanza, hivi ni kitu gani ambacho kimekusibu mpaka muda kama ule umekuja kujitokeza katika nyumba yangu?
Ni story ndefu kidogo. Ila kuna mtu alikuwa anataka kunifanyia kitu kibaya. Namaanisha kuniua. Na ndio maana ya kuwa muda ule hapo kwako.
Pole sana.
Asante.
Mimi naahidi kukusaidia na nitakusaidia sana tu, wala usihofu. Muda sio mrefu mimi natarajia kutoka. Natumai kila kitu kipo ndani. Kwa hiyo muda ukifika ukijisikia njaa, utachukua unachokipenda, utapika, utakula.
Mimi niseme asante sana.
Sioni faida ya kuishi katika ulimwengu wa dunia.
Sijui unanisikia? Na bila shaka wewe ndio unamjua alipo. Nataka uniletee, umrudishe hapa.
Sasa mheshimiwa mwenyekiti, hapo kwenye kumrudisha hapo, labda huenda ungenisaidia kidogo njia, imradi nijue wapi nianzie wapi, mradi niweze kumrudisha hapa kwenye himaya yako.
Acha upumbavu wako wewe. Tena shika adabu yako. Unanitia ujinga mimi? Eti mimi nikutafutie njia wewe? Ningemjua aliko mimi ningekutuma wewe? Wewe uliyemtoa hapa ndio unatakiwa kumrudisha. Vinginevyo utakuja kuniona mimi mbaya.
Ndio, nimekuelewa.
Fanya hivyo, la sivyo.
Mbona ufanani na matendo yako? Unawanyanyasa wenzako, umekosa huruma, huruma. Haya yanaumiza, haya yanaumiza, haya yanaumiza.
Zuchu,
Niambie ndugu wangu.
Mume wangu hataki urafiki mimi na wewe, na hataki akuone nyumbani. Nakumbuka ile siku ulitaka kuniambia jambo. Hebu niambie sasa.
Udugu, siwezi kukuambia hata jambo lolote. Kama mume hataki urafiki na mimi, na mimi sitaki urafiki na wewe.
Zuchu, hapa tuko sehemu sahihi na mume wangu hawezi akatuona. Niambie basi japo hata kidogo.
Udugu, mimi siwezi kukuambia jambo lolote. Nahofia maisha yangu. Baadaye.
Haya yanaumiza, haya yanaumiza. Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Ah. Oh. Ukweli unauma, ukweli unauma, ayo haipendezi hivyo, ayo haipendezi hivyo. E Mungu unaniona navyoteseka.
Mwanangu.
Naam baba.
Nimekuita hapa kuna jambo nataka nikwambie. Majirani zako pale wameniambia pale nyumbani kwako unaishi na mtu tena wa kike. Ni kweli hizi habari?
Ni kweli baba. Mimi kuna binti nakaa naye. Lakini mimi nimemsaidia tu, sina lengo naye baya lolote lile.
Huo msaada huo ndio utakuja kukuponza.
Anaweza akaja akafa. Utafanya nini mbele ya wale majirani zako?
Kwa kweli hilo sikulifikiria kabisa babangu. Lakini kwa mazingira ambayo nimemkuta, mimi kama binadamu nikashindwa kumwacha, nikaona bora nimsaidie tu.
Sasa ninachokuomba, fanya haraka sana umtoe mle ndani kabla mambo yote hayajaharibika.
Sawa, nimekuelewa.
Kama umenielewa sawa.
E Mungu, unaniona navyoteseka, lini basi nitapona? Niambie. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini nitapona?
Odi! Odi! Bina! Binamu!
Zonona eti nivumilie? Hapana. E Mungu, fanya kitu, ya moyo unanisonona, eti nivumilie?
Wanamji!
Hapana.
Mbona au kaenda shamba?
Kitu. Oh,
Ah. Sasa mbona kaa nishafeli sasa? Da! Na kwenye simu hapatikani. Sasa mimi nafanyaje? Mimi nimekuja kwake tujadiliane tunafanyaje hili swala, maana mimi lishanifika shingoni. Ah. Mimi namna anazurura kweli. Asubuhi yote hii. Nitarudi baadaye.
E Mungu, unaniona navyoteseka, lini basi nitapona? Niambie. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini nitapona? Basi niambie. Maumivu ya moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu, fanya kitu, naumia moyo unanisonona, eti nivumilie?
Aji.
E Mungu, fanya kitu.
Aji.
Naam.
Oh, chairman, chairman, chairman,
Naam.
chairman.
Vipi tena?
Poa.
Mbona hata hujapita ndani?
Mwanzo nimevurugwa. Nimeenda hospitali kupima, nimeambiwa nina mimba.
Kondo hilo tu linakupa wasiwasi mpaka nafikia hatua unashindwa kuingia hata ndani. Sawa, mimi nimekuelewa. Nikutoe hofu tu katika hili. Moyo wangu unahisi faraja sana kwa hii taarifa ambayo umeniletea. Na nikuahidi niko pamoja na wewe. Nitakuwa bega kwa bega na wewe katika hili kwenye kuilea mimba mpaka Mungu atakapojalia kwenda kujifungua. Wala usiwe na wasiwasi. Sitokutelekeza wala kukutenga wala kukufanyia baya la aina yoyote ile, kwa sababu nilikusaidia nikaingia kwenye hisia kama masiala masihala hivi, lakini moyo wangu umekupenda kwa dhati. Kwa hiyo kuwa na amani, usijali,
Mi niseme asante, maana uko tofauti na wanaume wengine.
usiwaze. Naomba tuingie ndani basi.
Basi nitapona, niambie. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini nitapona? Basi niambie. Maumivu ya moyo unanisonona, eti nivumilie?
Hodi hapa.
Hapana.
Hodi hapa.
E Mungu, fanya kitu,
Hodi.
Karibu.
Asante.
moyo unanisonona, eti nivumilie?
Ina maana wewe bado upo hapa hapa? Unafanya nini? Salamu zangu hujazipata kwa hiyo mwenzio? Eh? Nimekwambia sitaki kukuona hapa. Hapa ninavyosema, ingia ndani, chukua kilicho chako, uondoke kwenu.
Oh, chairman, chairman.
Nakusikiliza. We, fanya haraka na niondoke.
Sawa.
Jana lingine?
Eh.
Ongea na kusikiliza.
Ndoke geto basi.
Eh, twende geto. Kwani nimekwambiaje? Kwa hiyo saulisha. Nimekwambia hivi. Ila unanipa hii. Ya kuna tu kujifikiria, si umenielewa? Au kulegeshe?
Hapana, basi nenda. Sio mbaya.
Okay.
Oh, ukweli unauma.
Nimetoa 5,000 yangu. Wallahi yake ya mama. Akiniletea jibu baya, mimi nabaka. Sijawahi kwenda kituoni, sijawahi kwenda jela, ila kwa hili na nabaka. Na akitaka kuregesha 225,000.
Ni vyema kufikiri kabla ya kutenda. Ukiwa mzembe kufikiri mengi utayazua.
Huu mjini wako mimi haukuhusuni. Si unanielewa? Fanya haraka sana. Umeng'ang'ania tu unafanya hapa. Mwangalie kwanza. Kofia ile kama mavi. Ala. Nisikuone tena hapa. Fanya haraka uondoke kabisa. Mwangalie kwanza, na mwangalia nani? Mmeng'ang'ania tu katika nyumba sio kuhusu kwa nini?
Oh, ukweli unauma. Ukweli unauma. Ayo, haipendezi hivyo. Ayo, haipendezi hivyo. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini basi nitapona? Niambie. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini nitapona? Basi niambie. Maumivu ya moyo unanisonona, eti nivumilie?
Odi.
Hapana. E Mungu, fanya kitu, naumia moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu.
Nana, nini hichi mdogo wangu?
Shikamoo dada.
Marahaba. Mdogo wangu, unajua ni mtu wa mikosi kila siku. Unaepuka janga hili unaenda kuuzia janga lingine kweli? Ni nini hicho unachorudi nacho nyumbani mdogo wangu kwa kweli? Mwenyezi Mungu, mbona familia yetu kae na mikosi kila siku? Nana. Mdogo wangu. Mdogo wangu, sijategemea kabisa. Sijategemea kwa hicho unachorudia hapa nyumbani kwetu kwa kweli. Mdogo wangu, unajua ni kila siku ni mtu wa majanga tu. Unajua kila siku ni mtu wa majanga. Janga hili halijaisha. Bado unaenda kuziona janga lingine, huu mzigo mwingine kwa kweli. Haya kweli Nana hivyo. Mdogo wangu, mbona unakuwa kama sikio la kufa lisikii dawa? Eti angalia maisha tunaishi hapa kijijini. Angalia tunapotangatanga kama watu ambao hatuna ndugu wala jamaa. Bado haitoshi. Unakuwa hivi. Nini hichi nini hichi? Hiki nini? Sawa. Hapa nyumbani umefuata nini?
Dada, nimerudi hapa ni nyumbani.
Nana, ni kweli hapa ni nyumbani kwenu, sikatai. Hapa ni kwa wazazi wako, sikatai, lakini tambua una matatizo. Wewe una shida ambayo haijaisha hapa kijijini. Unajua unasakwa. Sawa. Unajua kama yule mtu amekufa yupo hai, yule mtu hajafa. Yule mtu akisikia umerudi atakusaka kama upepo, kama shilingi.
Dada, mimi ndo nisharudi na siwezi kuondoka kokote. Huyo mwenyekiti akitaka lolote anifanye chochote, mimi siondoki kokote dada.
Unajisikia unachokiongea? Unajisikia kwa kweli? Nana, nilikutoa hapo kwa mapenzi yote kwa sababu mimi dada yako nakupenda. Ila mimi sihitaji wewe uondoke au utoke ndani ya hichi kijiji au wewe. Unatambua ukifa mimi nitabaki na nani? Eti na kikubwa zaidi akikuona na hiyo hali lazima kuue. Sawa?
Unaweza kuniambia mzigo ni wa nani?
Dada, mwenye mzigo yupo.
Mimi nilijua mtaambatana. Yeye kushoto, wewe kulia. Kweli ningejua mwenye mzigo yupo. Sawa. Sina jinsi mdogo wangu. Tuondoke ndani.
E Mungu, unaniona navyoteseka, lini basi nitapona? Niambie. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini nitapona? Basi niambie. Maumivu ya moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu, fanya kitu, naumia moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu, fanya kitu.
Rafiki yangu bwana, mimi kuna jambo la heri nimekuja nalo.
Lipi hilo?
Yule Nana unayemtafuta yuko nyumbani kwangu.
Yupo kwako?
Eh.
Subiri. Nenda kwa mzee Kijioni, yupo hapo. Tena fanya haraka. Ah, sawa. Tangia lini yuko hapa?
Leo hii ameingia. Alivyoingia tu pale na mimi ndo nanyanyua mguu na kuja kwako.
Aha. Basi shughuli imeisha hiyo. Hiyo imeisha. Halo. Hayupo? Hayupo vipi sasa? Haya sawa, nimekuelewa. Fanya hima, mtizame hapo maeneo yote ya hapo. Hayuko mbali huyo. Jitahidi unipe majibu. Hawezi kwenda mbali, wewe mtafute hapo hapo. Haya, asante. Bwana, pale nyumbani kwako hayupo. Ulimuona kweli?
Nimemuona kabisa. Alivyofika pale na mimi ndio natoka na kuja huku.
Ona ulivyokosa busara, unasababisha vita kwa wenzako. Taharuki, oh taharuki, umezua taharuki. Oh, mbona ufanani na matendo yako?
Mbona ghafla, kuna taarifa gani?
Unawanyanyasa wenzako, umekosa huruma.
Mwenyekiti kapiga simu, kuna kazi anataka kutugea na akasema tukutane pale tunapokutanaga.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Tuondoke.
Ona ulivyokosa busara, unasababisha vita kwa wenzako. Taharuki, oh taharuki, umezua taharuki.
Odi. Odi. Asante.
Oh, mbona ufanani na matendo yako?
Karibu.
Shikamoo dada.
Unawanyanyasa wenzako,
Marahaba, hujambo mdogo wangu?
Mimi sijambo, labda wewe.
Salama. Vipi tena?
Ama kanambia nije huku maana kia ameenda shamba. Kwa atakaporudi akuja kunichukua.
Ah, aya sawa, karibu.
Aya, asante.
Kijana wangu, nimekuita kuna taarifa, na taarifa yenyewe si nyingine, Nana karudi.
Nana amerudi?
Na inavyosemekana karudi na ujauzito, lakini mimi sijalishi hilo. Sikiliza vizuri, mimi nina shida ya Nana, naomba ukamkamate na pa kumpeleka unapajua.
Naam mzee wangu, na hilo jambo lishakwisha. Nadhani unanifahamu, sijawahi kufeli hata kwenye kazi hii. Hiyo kazi yako imeisha.
Na ndio maana nakutuma wewe.
Sawa mzee wangu.
Unaweza hisi uko sawa, maana ulitaka kuifurahisha nafsi yako. Ona ulivyokosa busara, unasababisha vita kwa wenzako. Taharuki, Oh, taharuki, umezua taharuki. Oh, mbona ufanani na matendo yako, unawanyanyasa wenzako, umekosa huruma, huruma. Haya yanaumiza, haya yanaumiza, haya yanaumiza.
Bado sijakuelewa kama umenifunga funga hivyo nifungukie. Yaani lengo lako hasa la kuniambia hivyo ni nini sijakuelewa.
Shemeji, ni bora nikufumbe hilo fumbo, maana nikikufumbulia mwenyewe utaishiwa pozi. Nana unamjua wewe sio ambaye Nana alirudi nyumbani. Ni kweli Nana karudi, ila Nana karudi tofauti.
Shemeji, mimi mwenyewe nimepata taarifa tu Nana karudi. Yaani moyo wangu vup na nimekaa sawa. Na imani kabisa Nana lazima anitafute yeye kabla mimi kumtafuta yeye.
Shem, Nana hajarudi mlemavu wala hajarudi mweupe, yuko vile vile, ila Nana anakwambia tu, elewa, Nana karudi tofauti na alivyoondoka.
Ah, shemeji bwana, haiwezi kuwa hivyo. Yaani kwa mimi Nana jinsi atakavyokuja vyovyote nitampokea kwa sababu ni mwanamke wa ndoto zangu, ninampenda sana, ni furaha ya maisha yangu. Umeelewa vizuri? Awe amejichubua, sawa, awe mlemavu, awe mrefu zaidi, sio kakonda kama fimbo, hivyo haijalishi, vyovyote atakavyokuja Nana, mimi ni wa kwangu na ndo furaha yangu na ndo mtu wa maisha yangu.
Shem, simaanishi Nana hakupendi. Nana bado anakupenda, ila elewa tu hivyo. Unahitaji nikufumbulie hilo fumbo?
Shemu, mimi sidhani kama utakiongea kitu kipya mimi ndio kitanichanganya kwa Nana. Chochote unachokisema kwangu mimi hakitokuwa kimeniasiri.
Sawa. Kiufupi tu, Nana karudi ni mjamzito.
Huruma, huruma, haya yanaumiza, haya yanaumiza, haya yanaumiza, haya yanaumiza. Eh. Ay, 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 ay. Ah. Ay, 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 ay. Ah. Oh. Ukweli unauma, Ukweli unauma, ayo, haipendezi hivyo, ayo, haipendezi hivyo. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini basi nitapona? Niambie. E Mungu, unaniona navyoteseka, lini nitapona? Basi niambie. Maumivu ya moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu, fanya kitu, naumia moyo unanisonona, eti nivumilie? Hapana. E Mungu, fanya kitu. Oh, Chairman, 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 Chairman. Ni vyema kufikiri kabla ya kutenda, kutenda. Ukiwa mzembe kufikiri mengi utayazua. Oh.